Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Alex Mapanga, natoka kanisa la Mlima wa Moto chini ya askofu wangu Rose Mgeta. Leo niko Arusha wiki ya pili nikiabudu katika kanisa ya Ungurumo ya Upako chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu wiki ya kwanza nilipoingia kwenye madhabahu hii ya Ungurumo ya Upako, hakika nilibarikiwa na mtumishi wa Mungu. Alikuwa akifundisha somo moja, somo la mafanikio. Hakika liligusa moyo wangu sana. Na akasema yeye toka aanze huduma hii amekuwa akifundisha mafanikio. Na niliona mafanikio kwa vitendo, akifundisha na akitoa kwa vitendo. Kitu ambacho kilichonivutia sana, niliona mtumishi wa Mungu akitoa misaada pia kwa Watanzania ambao wasiojiweza, Watanzania wenye shida mbalimbali. Nimeona mtumishi wa Mungu akitoa misaada hiyo, na nikaangalia kupitia maandiko matakatifu kwenye Luka 6 ule mstari wa 38. Biblia inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Kwa hiyo nikaona nabii mkuu andiko hili amelitendea vyema, kwamba kumbe tunapotoa ndipo tunapobarikiwa, na tusipotoa ina maana hatuwezi kubarikiwa. Kwa mtumishi wa Mungu, hakika mimi binafsi nimebarikiwa. Na kanisani ni mahali pa furaha, kanisani ni mahali pa shangwe. Kwa hiyo yani ukiingia tu Ngurumo ya Upako, yani ni shangwe, ni furaha, watu wanacheza, watu wanafurahi. Yani ni furaha, yani yale mawazo, hata mawazo ambayo uliokuwa umekuja nayo kutoka nyumbani. Inawezekana una ada ya shule, inawezekana biashara imeenda vibaya, inawezekana mgonjwa, lakini ukifika kwenye madhabahu ya Ungurumo ya Upako, yani unamuona Bwana, unakuwa na furaha, unaona watu wakicheka, wakifurahi. Hilo ndo kanisa linahitaji kuwa kanisa. Kwa mimi nimejifunza mengi, na leo ni wiki yangu ya pili nikiweko hapa Arusha kwenye madhabahu ya Ungurumo ya Upako. Hakika nimemwona Bwana tena, mtumishi wa Mungu amefundisha kwamba wewe unatakiwa kuwa mtu ambaye unayesaidia watu. Uwe kabaila. Kabaila maana yake ni mtu ambaye anasaidia watu wengine. Yaani wewe unakuwa na, mfano unaweza kuwa na kampuni kubwa, kampuni hiyo inakuwa na branch, umeajiri watu, wewe ni mtu ambaye unatoa misaada mbalimbali, huyo ndo kabaila. Kusema ukweli, mtumishi wa Mungu anafundisha, unabarikiwa, unaelewa neno la Mungu, na Biblia inasema mkono unaotoa ndio unaofanikiwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapotoa ndipo anapopokea. Na anapokea sana kwa sababu unaona hata watu wengi wanakuja, wanatoa shuhuda kwamba wamebarikiwa, walivyokanyaga madhabahu hii, wamebarikiwa, wameinuliwa. Kwa hiyo nataka tu kusema hii ni madhabahu yenye upako. Hii madhabahu Ngurumo ya Upako ni madhabahu yenye upako kabisa. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kwanza kukukaribisha we Mtanzania unaonisikiliza. Kama unahitaji kuja Ngurumo ya Upako, karibu sana Ngurumo ya Upako. Ni madhabahu ambayo hakika ni neno la Mungu linalofundishwa na unabarikiwa. Kwa hiyo ninakukaribisha sana mtu yoyote unaonisikiliza ambaye unataka kuja, maybe unataka kuja Arusha Ngurumo ya Upako, karibu sana Ngurumo ya Upako. Ni sehemu ambapo watu wengi wamefanikiwa kiuchumi, wamefanikiwa kibiashara, wamefanikiwa. Watu waliokuwa wagonjwa, nimeona hapa wagonjwa wakiponywa, watu wakiinuliwa hapa. Neno la Linahubiriwa na watu wanapokea. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Mwisho nachukua nafasi hii kukukaribisha Ngurumo ya Upako. Ni mahali ambapo Kristo anahubiriwa na tumeona mafanikio mengi, watu wengi wakitoa shuhuda, wakibarikiwa, wakifunguliwa. Na nabii ameendelea akitoa misaada mbalimbali, watu wengi anawasaidia, wasiokuwa nacho wanapewa. Nimeona watu wakipewa magari, watu wakipewa bajaji, watu wakipewa pikipiki, watu wakipewa mitaji. Kwa kweli ni mtu ambaye anasaidia watu wengi na watu wengi wamebarikiwa. Na hakika Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu nabii mkuu, kwa sababu analitendea neno halali kwenye Luka 6:38, kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Na nimeona kabisa yeye anatoa na yeye baadaye Mungu atambariki na baadaye Mungu atamuinua.